Lakini pia niseme kwamba tumefikia mizunguko 25 ya ligi PBZ Premier League na tumetaka tupumzike kwa sababu ya ufungu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tathmini ya hapo awali kwamba mizunguko 25 tulikwenda nayo, lakini kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo haziwezi kukosa katika jambo lolote. Nashukuru sana kwa mashirikiano makubwa baina ya bodi ya ligi, ZFF pamoja na vilabu, tumeweza kutatua zile changamoto ndogo ndogo na kuifikisha ligi pahala pazuri, ikisubiri mizunguko mitano tu ambayo itaweza kutupa bingwa ambaye atawakilisha Zanzibar katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ya msimu uliopita na huu kwa utofauti, performance ilikuwa nzuri ya vilabu, naamini kwa sababu ya fungu limeongezeka, kwa sababu vilabu vimekuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wazuri, lakini pia discipline imechukua nafasi yake tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo tunalitarajia katika mizunguko hiyo mitano ni kuhakikisha performance inaendelea kuwa nzuri, kwa sababu safari hii tumehakikisha kwamba tunapata washindi wanne tofauti na mwaka jana. Mwaka jana KMKM alikuwa kuwa bingwa baada ya mechi tano, lakini hakukuwa na zawadi nyingine. Sasa safari hii kuna zawadi mshindi wa pili, wa tatu pamoja na wanne. Tunaamini kwamba msisimko utakuwa mkubwa na ushindani utakuwa hali ya juu, na sisi tutakuwa tuko imara sana na makini kuhakikisha kwamba kanuni za mpira wa miguu zinafuatwa. Tunasimama kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku zote 30 hizi ambazo tutakuwa tunafunga au 29, itabidi ligi isimame na baadaye itarudi tena tarehe 6 mwezi wa 5 kwa kuendelea kutafuta mizunguko mingine iliyobaki. Mimi rai yangu kuwaomba na kuendelea kuwaomba, kwanza na vyombo vya habari viendelee kuhamasisha wananchi kuja katika viwanja vyetu vya mpira, lakini pia naomba sana kwa wapenzi wetu wasiache kusogea tena katika uwanja. Ujio wao ni faraja kwetu, lakini ujio wao ni ushahidi kuja kuona kwamba kweli federation yetu inafanya kazi vizuri kwa haki na uadilifu kabisa. Lakini na sisi pia tunafanya kazi nzuri, na wachezaji nao pia wanakwenda kufanya kazi ya waliotumwa ya kwenda kucheza mpira, si kufanya fujo kiwanjani.